Kidogo nizungumzie kuhusiana na imani. Kama wengi ambavyo tunafahamu tafsiri ya imani, kwamba imani kwa mujibu wa kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani kwanza inataka uwe na uhakika wa yale mambo ambayo unatarajia, uwe na mtazamo halisi, yaani uwe na kitu ambacho kinaitwa confidence kwenye kwamba utapokea yale yanayokuja. Sasa nataka nizungumze kidogo mambo machache kuhusiana na imani. Hii ni kwa mujibu wa kitabu ambacho kinaitwa Hekima za Maisha, kitabu ambacho nimekiandika ambacho kinategemea kutoka mwezi Januari mwakani. Kwa hiyo nataka nikusomee nukuu chache kuhusiana na imani kwa dakika chache sana, naomba muda wako. Nashukuru sana. Kitu cha kwanza natakiwa kujua ni kwamba kila unapoamua kufanya jambo jema la imani, unakuwa unamchagua Mungu na kutangaza kuwa yeye ni mkuu na anaweza yote. Muda wowote ambapo unapoamua kufanya jambo lolote la imani, ujue ya kuwa jambo hilo unalolifanya ni kumchagua Mungu, kwa sababu hatuwezi kumwendea Mungu pasipo imani. Lakini ukiamua kufanya jambo la imani, ujue unatangaza kwamba yeye ni mkuu na anaweza yote na yuko juu ya kila kitu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini sasa imani pia ina tabia moja. Imani ina tabia ya kukiri. Yaani yule mtu yoyote ambaye ana imani anatakiwa awe na tabia ya kukiri. Yaani unakiri mambo kama vile tayari yameshatokea. Usije ukachanganya kati ya imani na majivuno, kwa sababu kuna mtu mwingine anayeweza akadhani kwamba mtu anapokiri kitu fulani anajivuna. Hapana. Ukitaka kujua kwamba hili jambo ni la imani, mtu anapokuwa anakiri, anakiri huku akiwa anamsema Mungu. Unaona kuna unyenyekevu wa Mungu ndani yake, tofauti na majivuno. Majivuno utaona anainua nafsi yake. Kwa hiyo imani nataka uwe mtu ambaye unakiri. Kwa sababu gani? Imani yako itaamua miujiza yako. Yaani imani yako itaamua miujiza yako, kwa sababu imani ina tabia ya kuvileta vitu ambavyo havionekani viwe halisi. Kwa sababu gani? Vitu vyote ambavyo havionekani vipo kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo Mungu anaishi, mahali ambapo mashetani anaishi. Sasa unapomwamini Mungu, anasababisha vile vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo hapaonekani, viwe halisi. Kwa hiyo imani yako sasa ndio itaamua aina ya miujiza unayotaka. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kupokea vitu vikubwa, ina maana umemwamini Mungu kwamba anaweza kukupa vitu vikubwa. Hilo ni jambo la kwanza kuhusu imani, kwamba imani inataka kukiri. Lakini napenda ni nukuu paragrafu ifuatayo kutoka katika kitabu kile cha Hekima za Maisha, kwamba kile ambacho hakijai mkononi mwako hakiwezi kutosha, kile ambacho hakijai mdomoni mwako hakiwezi kutosha mikononi mwako pia. Kile ambacho hakijai mdomoni mwako hakiwezi kutosha mkononi mwako pia. Hapa nazungumzia imani. Neno la Mungu linasema utashiba matunda ya midomo yako. Kile unachokiri ndicho utakachobeba mkononi mwako. Unajua huwezi ukamwomba Mungu samaki alafu akakupa nyoka, au ukamwomba Mungu mkate akakupa jiwe. Mungu ni mwaminifu sana. Unajua hata ukiangalia mikono yetu hii, wanasema mikono yetu hii, mkono wako huu, ngumi yako hii ilivyo, ndivyo ambavyo moyo wako ulipo. Kwa hiyo unapozungumzia moyo unazungumzia mawazo. Kwa hiyo yale ambayo unaweza kuyajaza moyoni ukayatamka ndivyo ambayo utakavyo yapokea. Kwa hiyo nafananisha kwamba kile ambacho hakiwezi kujaa kwenye mdomo wako hauwezi ukakipokea kwenye mkono wako, kwa sababu mikono inapokea kile ambacho umeamini. Nafikiri sasa umenielewa. Na kitu kingine, nukuu nyingine ni kwamba kama huamini usiombe.
Maana hutopokea kitu kutoka kwa Mungu. Hiyo unaweza ukasoma katika kitabu cha Yakobo ule mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Mungu hupima imani kabla ya kuangalia maombi yetu. Imani ni kama network ya simu. Imani ni kama network ya simu kwenye maombi. Kama haipo, hamna mawasiliano. Kwa hiyo kama huna imani, ndugu yangu, achana na kuomba. Unaomba nini sasa? Kwa sababu imani pia ni mikono ya kupokelea kile unachokitaka. Lakini jambo la mwisho ni kwamba kukiri unyonge sio kwamba ndio utapata vingi, wala pia sio unyenyekevu. Riziki ipo kwenye kutamka kwa imani. Unajua kuna mtu mwingine yao. Alafu kabla sijasahau kabisa, kile ambacho unachokiomba kinatakiwa ndio kiwe ukiri wako. Yaani Mungu hataki tuwe tuna ndimi mbili. Yaani una ndimi, una ulimi wa kuombea vile unavyoviomba, alafu ukitoka kule unajifanya wewe ndio mnyenyekevu. Wewe ulimwomba Mungu akufanikishe jambo lako fulani, labda ujenge nyumba. Alafu unatoka kwenye maombi unaanza sema, lakini kujenga nyumba ni ngumu sana, sijui kama nitaweza. Ukiwa na kauli za namna hiyo, una ndimi mbili. Kile unachokiri kwenye unachoomba ukiwa kwenye maombi unatakiwa ndio unakikiri. Ukitoka kule unasema najua Mungu atanisaidia, nitakuwa nina nyumba. Siku moja na familia yangu tutakuwa tuna nyumba. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Kukiri unyonge sio kwamba ndio utapata vingi, wala pia sio unyenyekevu. Riziki ipo kwenye kutamka kwa imani, alafu unaenda unatenda, kwa sababu imani pia inahitaji matendo ili iwe hai. Ngoja nikuongezee hii moja. Hamna neno dogo kwenye imani. Siku zote ujue kabisa kwamba hakuna neno dogo kwenye imani. Chochote kile ambacho unachoamini kwa dhati kitatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi tu kuanzia leo, hebu panga uwe na maisha ya imani ili uweze kupokea yale ambayo siku zote umekuwa ukiyaomba kwa Mungu. Nakushukuru sana.